This is a season of love, season of joy, msimu wa sikukuu Disemba. Tunasubiria kusherehekea tarehe 25, tunasherehekea sikukuu ya Christmas. Mtazamaji, hebu kidogo tujaribu kutesti mitambo. Silent night, holy night, all is calm, all is bright, round yon virgin mother and child, holy infant, so tender and mild, sleep in heavenly peace, sleep in heavenly peace. Sasa sijui nimepatia au nimekosea. Utakomenti hapo chini. Karibu Kitaani. Siku ya leo nimeingia Kitaani na swali la siku ya leo linauliza kwamba ugali kwa Kiingereza unaitwaje? Tutapata maoni kutoka kwa wadau mbalimbali. Ungana nami wakati huu ninapoanza hadi pale nitakapotamatisha. Nikusihi wewe ambaye bado hujasubscribe katika channel yetu uweze kufanya hivyo ili swali la kitaa lisiwe linakupita. Mimi ni Salome Mlay. Twende wote kitaani tukusanye maoni ya wadau. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Ana.
Ana, wewe ni mwanafunzi?
Hapana.
Unatoka wapi?
Natoka huko Nswaswa.
Okay. Ugali kwa Kiingereza unaitwaje?
Kipengele.
Unaitwa nani?
Jessica.
Jessica. Ugali kwa Kiingereza unaitwa nini?
Yuga.
Okay. Mambo, unaitwa nani?
Safi. Naitwa Pasco Po.
Pasco. Ugali kwa Kiingereza unaitwaje?
Ugali. Hapana, sio sijui.
Kweli hata ukifikiria fikiria jibu hilo hilo limekuja. Ehe, unaitwaje?
Hamna, sasa nikajaribu.
Mambo, unaitwa nani?
Safi. Naitwa Dennis.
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 Okay, Dennis. Dennis, ugali kwa Kiingereza unaitwaje?
Ugali kwa Kiingereza inaitwa ugali.
Kuna kaka hapa, wacha tumsikie na yeye. Mambo vipi?
Fresh vipi?
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Obi.
Obi. Obi, ugali kwa Kiingereza unaitwaje?
Ugali kwa Kiingereza unaitwa ugali.
Deogratias, ugali kwa Kiingereza unaitwaje?
Ugali? Hapana, ile sijawahi kulijua hiyo.
Chapati?
Pia yenyewe hiyo.
Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Kenzo ndio jina lako?
Vincent.
Vincent.
Eh.
Kwa hiyo hii Kenzo hii ni nembo tu?
Hii ni nembo tu.
Au wewe ni mshabiki wa kina Navy Kenzo?
Ah.
Okay, Vincent, ugali kwa Kiingereza unaitwaje?
Kwa Kiingereza? Sijasoma kwa Kiingereza. Sijui jina langu kwa Kiingereza. Mimi najua kwa Kiswahili Vincent.
Na chapati kwa Kiingereza inaitwaje?
Chapati kwa Kiingereza? Ndio maana nakwambia Kiingereza mimi sijasoma. Najua Kiswahili chapati.
Mambo. Unaitwa nani?
Adija.
Adija, umependeza.
Asante.
Ugali kwa Kiingereza unaitwaje?
Hapana, sijui.
Chapati?
Chapati.
Chapati hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Asante. Mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Geoffrey Mwanyika.
Geoffrey Mwanyika. Geoffrey, ugali kwa Kiingereza unaitwaje?
Hapo inabaki tu ni ugali hivyo.
Ugali.
Ili tu uongeaji basi. Ila uandishi ni ule ule.
Okay. Kwa hiyo sasa unauhitaji yani kiswaga.
Hakuna swala zaidi ya kusema tu ugali basi. Yeah.
Asante. Mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Dutu.
Dutu.
Dutu. Dutu.
Okay. Chapati kwa Kiingereza inaitwaje?
Chapati. Chapati hapo ni kubadilisha tu lugha, ni hiyo hiyo chapati.
Asante sana.
Asante.
Kwema, unaitwa nani?
Naitwa Hosea Benedicto.
Okay, ugali kwa Kiingereza unaitwaje?
Ugali. Ugali tu. Navyojua unaitwa ugali tu.
Unaitwa nani?
Naitwa Yasini Mohamed.
Okay, ugali kwa Kiingereza unaitwaje?
No, sijui.
Unaitwa nani?
Naitwa Ali.
Ali, mbona kama vile jina lako umelifikiria au ulilisahau kidogo? Okay, Ali, ugali kwa Kiingereza unaitwaje?
Ni ugali huo huo.
Unaitwa nani?
Naitwa Franco.
Franco, ugali kwa Kiingereza unaitwaje?
Ugali.
Franco, fikiria, jibu hilo linakuja. Hilo hilo, hilo hilo. Ehe.
Hata sijui.
Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Baraka.
Baraka, chapati kwa Kiingereza inaitwaje?
Chapati sifahamu.
Habari?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Minza.
Minza, ugali kwa Kiingereza unaitwaje?
Naitwa Ugali.
Unaitwa nani?
Mohamed Said Lindo.
Comrade
Mohamed Said Lindo.
Muhammad. Okay, hii ni nini? Unaweza ukanipatia nami nikanywa?
Hii punch, hii ni biashara dada. Ina maana kama una pesa, ina maana mimi nakuuzia. Yeah.
Okay, Muhammad, ugali kwa Kiingereza unaitwaje?
Kwa Kiingereza da mtu kwa kweli elimu yangu kidogo ipo chini. Ina maana Kiingereza course bado sijalielewa.
Habari?
Safi, mambo.
Poa, unaitwa nani?
Naitwa Good Luck Church.
Good luck. Ugali kwa Kiingereza unaitwaje?
STIFFPORRIDGE.
Oh, asante sana Good luck.
Nashukuru pia.
Naitwa Masai.
Masai? Hilo ni jina lako au ni kabila?
Kabila.
Mimi nataka jina lako.
Jina langu kwa nini?
Ili watu wakufahamu.
Sitaki anifahamu.
Ugali kwa Kiingereza unaitwaje?
Not fine.
Unaitwa nani?
Naitwa Mwanaidi Maulidi.
Mwanaidi, ugali kwa Kiingereza unaitwaje?
Ugali.
Thank you. Mambo? Unaitwa nani?
Naitwa Rukia.
Rukia, chapati kwa Kiingereza inaitwaje? Mambo?
Poa, vipi?
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Ima.
Ima, ugali kwa Kiingereza unaitwaje?
Huko kweli siwezi nikajua huko kweli.
Kati ya mvua na jua unapenda nini?
Vyote sawa.
Hamna ambacho unakipenda zaidi kuliko kingine?
Mvua.
Kwa nini mvua? Ili uogelee au upande mazao?
Ni mpande mazao.
Naitwa Dosa Abubakari Ali.
Dosa. Ugali kwa Kiingereza unaitwaje?
Hapo dada kweli uongo hapo.
Unaitwa nani?
Naitwa Shabani.
Naam, Shabani, ugali kwa Kiingereza unaitwaje?
Ugali. Kwa kweli sijasoma.
Unaitwa nani?
Naitwa Beka Love.
Nani?
Beka Love.
Beka Love? Kwa nini Beka Love?
Jina langu nilopewa zuri sana, nimelipenda mwenyewe hilo.
Wewe una upendo sana mpaka wakakuita Beka Love eh?
Hakika.
Wacha.
Ndio hivyo.
Okay, kati ya jua na mvua unapenda nini zaidi?
Jua na mvua mimi napenda sana jua sababu sipendi kulima mimi.
Kwa nini jua?
Sijapenda tu ni mvua hata si kwa sababu mvua ikinyesha tu analima lima kwanza kuna kwa kumepooza sana. Jua likiwa linaka na enjoy sana.
Wewe inaelekea ni mvivu wewe. Mambo? Unaitwa nani?
Naitwa Isa.
Naam, Isa, kati ya mwaka mpya na Christmas ni sikukuu gani inaanza?
Inaanza mwaka mpya.
Kwa nini mwaka mpya?
Mwaka mpya kwa mwaka mpya.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Shabani Mustafa.
Naam, Shabani, ugali kwa Kiingereza unaitwaje?
Ugali kwa Kiingereza? Sifahamu.
Chapati kwa Kiingereza?
Ni chapati. Chapati.
Unaitwa nani?
Winifrida.
Winifrida, ugali kwa Kiingereza unaitwaje? Ugali. Mtazamaji wa ToTV, wanaonifanya na kuwa hewani, wadhamini wangu wanaitwa Tanganyika Productions. Hawa bwana wanapatikana Dodoma, mji mkuu wa kiserikali kwa sasa. Wanapatikana njia panda ya Area C. Kazi zao ni kurekodi audio, kurekodi video, kurekodi matukio ya aina mbalimbali, lakini vile vile wanapiga picha nzuri za kisasa indoor na outdoor, lakini vile vile kuna zile picha mbao wanatengeneza, wanazalisha CD, DVD, lakini siku hizi watu wengi sana wanapenda flashi. Hivyo pia wanatengeneza matangazo ya aina mbalimbali. Kwa hiyo wewe ukitaka business card, ukitaka kitambulisho, ukitaka bango, wewe waone Tanganyika Production. Unaweza ukawafuata kwenye website yao www.tanganyikaproductions.co.tz. Endelea kuwa nami. Swali ni la mtaani, nauliza kwamba ugali kwa Kiingereza unaitwaje? Manake bwana, hii lugha ya Kiingereza ilikuja na ndege. Sasa tuungane pamoja tuendelee kusikiliza maoni ya wadau. Mambo salama, unaitwa nani?
Poa za kwako? Naitwa Boka.
Nani?
Boka.
Okay, Boka, ugali kwa Kiingereza unaitwaje?
Naitwa STIFFPORRIDGE.
Wow, thank you. Mambo, unaitwa nani?
Good. Chidi Boy.
Chid Boy.
Yeah.
Okay, wewe ni msanii?
Hapana.
Mbona una jina la Chidi kama wasanii wengine?
Hapana, mi Chidi, my father he called me Chidi Boy.
Okay, Chidi Boy, ukitaka kumwambia baba yako mimi ni mtoto wako wangapi, utamuulizaje kwa Kiingereza?
Mimi ni mtoto wako wangapi? Kwa Kiingereza. Nitamuuliza father. Mimi ni mtoto wangapi? Hapo nitaongezea ring.
Naitwa Nuru Ali Macheni.
Naam, Nuru, ugali kwa Kiingereza unaitwaje?
Ugali kwa Kiingereza unaitwa some food. Some food.
Mambo, unaitwa nani?
Safi. Naitwa Petro Mlazo.
Naam, Petro, ugali kwa Kiingereza unaitwaje?
Ugali kwa Kiingereza? Ugali kwa Kiingereza food.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Evans Paulo aka Shaurembo, sauti ya gharama.
We, sauti yako ya gharama kabisa.
Ya.
Kwa nini sauti ya gharama?
Kwa sababu nayotumia hivi ni gharama Mwenyezi Mungu aliyeiweka. Kwa hiyo nikikata ndo hivyo, gharama yangu imeisha. Lakini kwa kuwa nipo hai, gharama za Mungu nazidi kuzitumia tu.
Okay, wacha nikuite sauti ya gharama. Chapati kwa Kiingereza inaitwaje?
Na hapo tu nimechemka, niseme ukweli tu kabla hata hajachekesha ubongo.
Unaitwa nani?
Khalid Mzungu.
Ali?
Khalid Mzungu.
Okay, Khalid. Ugali kwa Kiingereza unaitwaje?
Imenitoka.
Na Mzura, ugali kwa Kiingereza unaitwaje?
Ugali kwa Kiingereza? Kwa kweli sijui.
Na mtazamaji wa ToTV, maoni ndio kama hayo wadau waliotoa, nadhani umewasikiliza. Kama uliungana nami tangu wakati ule ninapoanza hadi wakati huu ninapotamatisha. Swali lilikuwa linauliza hivi, ugali kwa Kiingereza unaitwaje? Maoni umeyasikia. Nadhani wewe unajua ugali unaitwaje kwa Kiingereza? Acha kugugo bwana, tumia common sense. Ugali kwa Kiingereza bwana unaitwa stiff porridge na chapati kwa Kiingereza inaitwa tortilla. Nikushukuru mtazamaji kwa kuwa nami wakati ule nilipoanza hadi wakati huu ninapotamatisha. Nikusihi wewe ambaye bado hujasubscribe katika channel yetu uweze kufanya hivyo. Ingia YouTube, andika Tanganyika Online TV, gusa maandishi yenye alama nyekundu, gusa kitufe cha kengele ili uwe wa kwanza kupata habari ambazo tunakuwekea hapa. Unaweza ukaacha komenti yako kuhusiana na kipindi cha leo hapo chini, nasi tutasoma na tutapitia, lakini vile vile tutajifunza. Unaweza kunifuata kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter pamoja na LinkedIn kwa jina la Salome Mlay. Nikushukuru sana. Upande wa kamera ni Josia Hudson. Mimi ni Salome Mlay. Bye bye. Hello. Naitwa Salome Mlay kutoka Tanganyika Productions. Ofisini kwetu tunapiga picha nzuri za kisasa, yani photoshooting za indoor na outdoor. Tuna print, tunafanya graphics designing, tuna rekodi audio na video zenye ubora wa hali ya juu, ikiwemo harusi, kwaya, documentary, matangazo pamoja na events mbalimbali. Tunapatikana Dodoma mjini, njia panda ya Area C. Karibu tukuhudumie.
Kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kusubscribe Tanganyika Online TV. Ukibonyeza neno subscribe, bonyeza alama ya kengele pembeni ili kupata kiashiria pale tu tunapokuwekea mapya kwenye chaneli yetu. Asante.